Ikiwa leo ulimwengu unapambana na vitendo vya ukeketaji, wapiga picha na wasanii wa picha wamewasilisha mawazo yao kwenye jamii. Takribani picha 180 zilizobeba tabasamu la wasichana na wanawake wanaotoka katika jamii ya ukeketaji nchini Tanzania imewasilishwa katika maonyesho hayo iliyotanguliwa na mjadala mpana namna ya kutokomeza vitendo hivyo vya ukeketaji vilivyoanza zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Baadhi ya wasanii na wapiga picha wanasema ni wakati wa kutangaza tabasamu na si nyakati mbaya walizozipitia waathirika.
Nasema hizi picha zinatoa mafunzo makubwa, hasa kuonyesha namna gani vijana tunapaswa kujua kwamba katika nafasi yetu ni nini, hasa elimu ndio chanzo kikubwa cha maarifa cha sisi kuweza kujua namna gani ya kuweza kupambana swala zima la masuala ya ukeketaji.
Binafsi nimejifunza namna mbalimbali ambavyo tunaweza tukawasilisha mambo yanaendelea katika jamii, watu wakajionea, hasa wale ambao wamekosa fursa ya kusoma, ila kwa picha wanaweza wakaelewa.
Waandaaji wa maonyesho haya ya picha, shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia masuala ya idadi ya watu UNFPA, wanasema picha zimeleta mwangaza mpya wa kufikia malengo ya dunia ifikapo 2030 ya kutokomeza ukeketaji.
Watu wengi watakapopita mbalimbali kuona hizi picha kama zinavyojionyesha, wataona kabisa tabasamu ambazo ziko katika hizi picha, wataona huzuni ambazo ziko katika hizi picha. Lakini katika hizi picha chini yake kuna maelezo ya kutosha ambayo yanaonyesha ni jinsi gani hao wahanga wamekuwa wakiepuka ama wakipitia vitendo hivi vya ukeketaji.
Miongoni mwa wanaotembelea maonyesho hayo wakiwemo mangariba walioacha kazi hiyo pamoja na manusura wa vitendo vya ukeketaji, wanasema mila hiyo ya kikatili inapaswa kupigwa vita kutokana na madhara ya kiafya wanayoyapata waathirika.
Huyo mtoto baadaye akatokwa damu nyingi na kufariki. Kwa kweli huyo mtoto akizikwa ni mkosi. Yani ni mkosi, hawezi zikwa kwa mila na desturi, anaenda kutupwa, fisi zinakula.
Kwa vile baada ya kuwa mimi nilikuwa najaribu kupigana, na baada ya wazazi kunifanyia hivyo, taarifa kufika kituoni, maskari waliweza kuja mpaka waliweza kuja kwa ajili ya kufuatilia. Wazazi wote walitoroka nyumbani, familia nzima, na mimi niliweza kuchukuliwa na mpaka ambapo nilikuwa nimekata tamaa kabisa, niweza kuchukuliwa na kupelekwa sehemu ya mbali sana ambako sikujui.
Hata hivyo, wadau wa kupambana na ukeketaji katika maeneo yaliyokithiri wanasema siasa pamoja na malipo mazuri yanawafanya mangariba kutoacha na vitendo hivyo dhalili.
Sio kwamba linafanyika kificho, watu wanapita wanacheza pia, hata kwenye kituo cha polisi wanapita wanacheza. Mzee wa mila ngariba aliyefanya yeye hawepo kwenye yale maandamano.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema nguvu ya kijana ina msukumo katika kupambana na ukeketaji.